Kila mtu amepata nini? Switi, si ndio? One time. One time. Sasa hebu niwaelezee.
Inalewesha.
Kila mtu amekula switi ngapi?
Moja.
Si ni moja? Watu 50 something, si ndio? Kila mtu switi moja, ni ukweli? Hiyo switi moja ni shilingi ngapi? Shilingi moja, si ndio? Kwa mwezi ni shilingi ngapi? 30 shillings. Kwa mwaka ni shilingi 365. Kwa miaka 5 ni pesa ngapi? Fanya hesabu. 365 times 5. Hiyo inakuja 1725, kitu kama hiyo, si ndio? Hiyo ni 1700.
1725.
So nikawapea switi moja kila siku for 5 years, nitakuwa nimewapea 1700. Nyinyi wajinga, sisi the voters tunachaguanga mtu atuwakilishe miaka 5 anatuhonga na so mbili. Sisi ni wajinga ama sisi ni werevu? Gavana anakuja anatupea 1000. 1000 kila siku ni around 60 cents.
Kwa hivyo ni switch.
Ni switi, haijafika switi. So mimi nimewapea kitu kubwa kuliko ile gavana anawapea. Unaelewa kitu nasema? So ukichagua hiyo 300, we ni mjinga ama we ni mwerevu? Si ni mjinga? Si tuseme kwa pamoja, wajinga si? Tuseme wajinga sisi. Wajinga sisi. Lakini si tumeerevuka. Tumejua hiyo 500 ni useless. Tumejua hiyo 1000 ni useless. Tumejua hiyo 500 ama 200 ni useless. Tunafaa kuchagua mtu kulingana na ile maono tunaona ako nayo, si ndio? Ile kitu unapewa sio ya maana. Kitu ya maana ni uchague kiongozi aliye na maono na kiongozi atakayeangalia mwananchi, ama namna gani? Sababu ukipewa 500 alafu kesho uende pale hospitali utibiwe, alafu ununue, uambiwe dawa, ende ununue kwa chemist na dawa ni 1000, uko na hasara ama uko na faida? Lakini ukichagua mtu hajakupea kitu na uende hospitali utibiwe free na upewe dawa free, uko na faida ama una?
Faida.
Unaelewa kitu nasema? So sisi ndio tuna encourage corruption. Na corruption inaanzanga na hiyo switi moja. Sababu wakati amekupea hata kama ni 2000, wewe unatoka kwa huyo mtu ukisema uko na 2000, kumbe hata haijafika shilingi 2 kwa siku.
Wewe ni corruption.
Unaelewa kitu nasema? Lakini yeye anakuibia almost 1 million every day. So who is smarter? Ni wewe ama ni politician? So politician ni conmen, si ndio?
No, ni investor, investor.
Ni wajanja, si ndio? At least hapo tumesoma kitu. So tukisema one term tusi encourage ukora, si ndio? Exactly. So tukuje kwa another point. Mmesoma.